Mkasi unaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Yaani siku hizi ukilala tu lazima ukatwe kidizaini fulani, si mnaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money hakatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo, na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Sasa tumemaliza.
Ya kweli. Ya kweli. Ipi kubwa ni kupe ndogo, kufike kuna ino ya kweli. Na ubaridi kidogo dogo, kufute na jasho. Ni wengi wanaiga, ila wana ubora, thamani kawaida ya Coca-Cola ni wengi. Hii ni ya kweli, ya kweli.
Mwanangu umependeza.
Ah, najua. Inakuwaje Muba?
Poa.
Fresh eh?
Fresh.
Fresh.
Umeona huyu jamaa hizi nani zake?
Yaani ndio fresh sasa.
Ona hizi nywele zilivyokuwa moja moja.
Hizo nywele hizo spring.
Nilikuwa unajua hizi? Nenda Jamaica.
Hizi ni kama hizi.
Hamna.
Au sio?
Alafu hapa nataka nifanye mpango, kuna mtu nataka nimchukulie nywele. Alafu wale kule kama wana kisu wale. Ah, maya.
Mimi nakuchagulia hiyo hapo hiyo ndio yenyewe.
Unaona kama wanapeana nani wale?
Kama ile namna gani?
Mambo fulani. Namsubiri Bwana Selemani Msindi hapa.
Ah.
Alisema atapita, kuna sehemu anataka anipeleke.
Au sio?
Alafu sijamuona long time mwanangu mwenyewe.
Alafu leo hiyo sehemu itakuwa milimani leo jinsi ulivyopiga kazo.
Oh.
Umemwona alivyonigongea kazo?
Au unataka kupeleka Moro nini?
Eh?
Au unataka kwenda Morogoro?
Na pia nahisi itakuwa fresh kwa sababu jamaa yuko sawa, yani tunaingia tu kwenye ndai tunaenda, ingawa hajaniambia.
Ule mji rafiki
Aha, amekuja?
Huyu hapa.
Yeah.
Nikaona nimekuja town hapa.
Kabla tujaenda safari yetu kaa kwanza tupige story.
Inabidi umpeleke vilimani huyu.
Nikaona nimekuja town hapo miaka mingi sijafika anga hizi. Na wewe nilisikia uko huku.
Sijakuona long time.
Sababu nije nitoe tano kidogo afu nikimbia tena milimani.
Nashukuru sana bana.
Au sio?
Yeah.
Tunda mzima lakini.
Uko fresh eh?
Tunda yuko fresh, sema yuko shule hapa anasoma Kunduchi Girls kule.
Ah, okay.
Ila mdogo wake yuko Moro fresh na mimi mwenyewe imara kama Simba.
Umetisha. Huyu anaitwa John.
Yeah. Okay.
Huyu anaitwa Muba.
Sasa.
Yeah, hao ni washikaji zangu hapa ndo maeneo yao ya nani, mimi nakujaga kupiga piga mastori tu.
Fresh kabisa dadangu.
Maisha yanaendeleaje afande?
Maisha yanasonga, tuseme umri unakwenda, majukumu yanaongezeka na kaburi linasogea.
Naam, shehe.
Yeah.
Kuna kipindi ulikuwa juu sana.
Yeah.
Ulikuwa mfalme wa rhymes.
Ni kweli.
Hakuna msanii yoyote ambaye alikuwa anakugusa ambaye anafanya style ya kwako wewe ya muziki. Lakini miaka imebadilika kama ambavyo unasema, umri unasogea na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Kama kuharibu pengine. Sawa, kama kuharibu.
Yeah.
Unafikiri uliharibu wapi?
Pengine kwenye kuharibu kwangu labda ni kusindikiza sana hisia zangu mwenyewe. Yaani hisia zangu mwenyewe kwa nini basi? Kwa sababu tunafanya game, tunaamini kwenye kuandika kutabaki hivyo hivyo kila siku, lakini nyakati fulani zinafika kumbe maisha yanaingiliana. Wakati ule wa zamani ulikuwa unaweza ukaandika nyimbo hata tatu kwa siku, tena zile nyimbo ngumu kabisa, kwa sababu akili ilikuwa iko kawaida, uko home nini fresh, unaandika kama hobby tu. Lakini baadaye unakuta kama hivyo, kupitia muziki tumekutana na familia humu ndani yake, na watu wanazidi kukufahamu, umekwenda juu sana, watu wamekujua kila mahali, kwa kila mtu anakuwa na hitaji fulani kwako. Sasa unakuta katika hali kama ile, ule uwezo tena wa kufanya kitu kama zamani, pengine kuandika nyimbo kwa haraka sana, hamna tena uwezo ule, na labda pengine kufikiria sana kuhusu mziki kama mziki, akili inaanza kuondoka tena, unaona kwamba mbona kama sio sehemu yangu kupata mafanikio, kwa sababu heshima, jina limeshakuwa kubwa, lakini yale maisha ya kawaida kila siku yanazidi kubana. Kwa hiyo unakuta pengine kuharibu ni hapo kusema mimi bwana hichi kitu sikiangalii sana, ngoja sasa hivi niangalie mambo yangu mengine. Vile vile wanasema ni huwezi kuwa na mfalme ambaye anatawala milele, ingawa mimi nakiri kwamba mpaka leo sijawa na mrithi upande wa ufalme, ila lakini kwenye swala la kusikilizwa na watu, Kila siku watu wanabadilika. Wale ambao walikuwa wanatusikiza sisi mwanzoni, ambao walikuwa ni mashabiki wakubwa pengine wa Afande, labda Profesa AY, wapo hadi leo, lakini kuna wengine pia wanazaliwa ambao sawa wanaozaliwa wanasema ngoja tusikilize na wale ambao wa umri wetu.
Wa kipindi hichi.
Huenda na katika mazingira ya kawaida pengine sasa hivi hata ukiangalia mashuleni, mitaani, watu wanavyojaribu kujifunza, unaweza ikaonekana pengine labda mziki ambao tunaendelea kuandika sisi, labda wale ambao wanadili na music sasa hivi kwa maana ya kufuatilia shows na radio ni top 10 nini, labda ule mziki tunaoandika sisi umewapita sana kiakili. Huenda ni wale bado ni watoto wa shule wengi wanafuatilia vitu hivi, lakini ndio maana wanaweza wakawa kwa busy na mziki ule wa umri wao, yani kwa maana wanaweza kaa simple, wanaweza kusikiliza Stamina vizuri waka feel ndio nyakati zao, labda Yankila waka feel sana.
Mwepesi.
Wana wasanii wengine ambao wanachipuka sasa hivi wako wengi wanafanya vizuri. Hata soko la muziki sasa hivi tena hakuna, kwa sababu zamani ilikuwa nakwenda kwa mdosi tu, kwa mamu, unamwachia master anakupa hela unauza album. Lakini siku hizi huwezi kuuza tape, hamna matumizi ya tape. Na CD pia huwezi kuuza sababu watu tuseme wabongo wametafsiri matumizi pengine ya kwenye memory pengine na flash ndio kwenye muziki. Lakini tena CD sio matumizi yake tena sio makubwa, watu wanaona kama ni bure tu.
Unafikiri ni sawa?
Sio sawa, kwa sababu hata katika hali ya kawaida hata waliotengeneza flash hizi na memory sidhani kama walikuwa wanamaanisha kama ni kuhifadhi muziki. Zaidi zaidi ni kwa ajili ya data za kiofisi na vitu kama hivyo, lakini mazingira yanawalazimisha watu, kwa sababu sasa hata kama ukisema uuze CD huwezi kumlaumu mamu. Mamu yeye ananunua CD yako moja ili pale akauze, lakini akifika pale akiuza CD moja Morogoro, Morogoro nzima wanachukua CD moja wanaibani bani bani.
Unaenda kuibana.
Akiuza CD nyingine Mbeya wanabani bani hivyo, mwisho wa siku yeye alikuwa na CD 20 pale kwake haziishi. Tuseme bado kwa Bongo labda hata serikali au mamlaka, hata polisi. Polisi anaweza kukimbiza mpaka akafika Ikulu kule kwa sababu umeiba simu ya tochi tu ya kitochi ya shilingi 5,000. Lakini polisi wewe hajui kama muziki unaweza kuibiwa vile vile. Anaona hajui kama muziki una gharama kubwa sana. Anaweza kuwa na mtu anabani tu anafanya vitu vyake naye akasema poa. Sasa sheria ziko hivyo, mazingira yako hivyo, mazoea yako hivyo, na hakuna anayekemea. Kwa pengine hapo ndo tulipoteleza sisi Salama.
Okay, unafikiri wewe kama Selemani, uhodari wako ni nini?
Yeah. Niwe mkweli, sidharau chochote, lakini nachoona mimi kikubwa ubingwa wangu ni kuandika mashairi ambayo mpaka sasa hivi nashindwa kujua nani anaweza akaandika mashairi na mimi kwa sasa.
Okay, una mashairi ambayo umeandika ambayo hatujawahi kuyasikia?
Yeah. Salama ni kawaida yangu, yapo mengi sana.
Wewe unakaa Morogoro. Umeona jinsi ambavyo marehemu Ngwea amezikwa, msiba wake ulivyokuwa, kila kitu ambacho kilikuwepo katika msiba wake ndo pengine ambacho kimekushtua kuona kwamba unajua nini, mimi nina thamani pengine zaidi ya hii.
Ndio. Yeah. Ukiangalia sana mwili, ukataka kuishi mwili, mwili hata utunze vipi Salama, hata uwe na kila kitu na kila kitu katika maisha yako, huu mwili hauwezi kufika miaka 100 ukaipo duniani. Lakini nikaona kumbe ukiamua kuishi kifikra, basi unaweza kuwa na thamani kubwa sana hivi ulivyo duniani hata siku ukiondoka. Kwa mimi kabla sijaona mazishi ya Ngwea ambaye binafsi nilishiriki na niliguswa sana, lakini tayari mimi nilijua thamani yangu kwa vile niliangalia wale ambao walikufa kabla yangu, walioishi kwa mfano wangu. Pengine mimi naishi kama Nyerere. Hata kama ningekuwa Ikulu ningefurahia sana kula vitumbua na chai pale kama mwalimu. Naishi kama Bob Marley, yani mtu ambaye amekufa na hela tu nyingi na kila kitu, lakini hakuna ambaye angejua Bob Marley alikuwa na chochote. Naishi kama Peter Tosh, naishi kama Joseph Hill Culture. Kwa ukiona watu walivyoondoka na walivyosindikizwa, basi mimi nilishajua kama mimi nitakuwa mtu aina gani pengine katika Tanzania.
Udhaifu wako nini?
Tuseme sijaoa Salama, labda naishi na Matunda miaka 10 na lakini sijamuoa. Huo ni udhaifu wangu.
Mimi nakurudisha nyuma kidogo. Mimi nishasikia historia ya mpaka yani wewe kwa nini umeitwa Afande? Lakini kuna watu ambao wanakutazama hawajui kwa nini unaitwa Afande Sele.
Yeah. Hili jina bwana alinipa, sema ni brother yangu Balozi Dola Solo, na alilikuza Mr. Two Sugu, mchizi wa Mbeya au vipi? Hili jina nilipewa baada ya kuwa mwaka 97 mimi nilijiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. 97, 98 tukafanya depo pale. Lakini 99 kama nilivyosema Salama, udhaifu unakuta ni mwingi. Mwaka 99 wakati ambapo tulikuwa tumekamilisha masuala ya depo na mafunzo yale, hapo unakuta una udhaifu mwingine unatokea hapo. Unajua katika mazingira ya jeshi mabinti wanakaa kwao na masela wanakaa kwao, mpaka miaka fulani mnakutanishwa.
Sasa nyakati fulani hivi unakuta vijana umekaa umepiga depo miezi 6. Unajua umevumilia mambo mengi pale. Sasa hamna kima mademu wapo, tena mademu wapo, ila japo bahati mbaya kwamba mnaingia nao wakiwa wazuri, ila mkifika miezi 3 wote mnafanana kama wanaume.
Hujamuona demu wala nini?
Sema katika shamba la miwa huwezi kuvuna miogo. Kwa hiyo unajikuta vile vile mlivyo mnapendana. Sasa mnapiga depo, baada ya kupiga depo kumaliza ile miezi ya mafunzo, tukaa kama tuko free, tunapata mshahara kama kawaida, jeshi linatulipa. Kwa hiyo unaona kama umeshapewa uhuru. Tunaenda Zanzibar mjini kufanya shopping. Sasa mimi nilikuwa depo Zanzibar, Chukwani kule, fanya shopping. Baadaye tunakunywa mtungi, kipindi hicho zimetoka si nafikiri semi si ni bia bingwa zile, unaona bingwa, mnapiga bingwa zile.
Kibo zile, sijui kibo.
Kutoka hapo tunarudi kambini. Sasa bahati mbaya nyakati za mwisho tukawa vijana haturudi kambini moja kwa moja, tunapitia ule upande wanaokaa mabinti. Huo nao ni udhaifu. Tukienda kule kwa mabinti unajikuta umejisahau, unaweza kujisahau hadi usiku. Kule ikapita paredi kule, wakukaguliwa hawa vipi hawa jamaa wako kweli wote, wakahesabu wakapiga mfoleni zao pale.
Roko fulani.
Ikaja kuonekana kuna watu fulani na fulani hawapo. Ikatokea tu kutokea siku moja ghafla watu wa vipi masela mbona hawaonekani? Masela bwana, hebu kwa cheki, wamekuta tit for tat, nyinyi mnafanya nini huku? Na mbona saizi usiku? Na mbona design kama mmelala? Na hiyo kitu mbona hairuhusiwi hapa jeshini?
Maswali mengi.
Maswali najua jeshi tena, ikabidi kutoka pale ndio ikatokea mpaka naona afande ni afande kweli. Sasa naweza nikachukua silaha nikafanya ajabu sana yani. Lakini nilitoka jeshini baada ya matukio ya udhaifu kama ulivyosema Salama. Udhaifu kama huo ulijiingiza ambao watu wengi wanao, ila tukasimamishwa tukarudi MMJ makao makuu ya jeshi hapa Upanga.
Oh, wakakufukuza baada ya hiyo issue, yaani ukafukuzwa.
Kufika hapa mimi nikakutana na nilishamjua Sugu kipindi hicho anakuja Morogoro kuimba pale Mango. Kwa hiyo nikawa nimefika hapa kama nimekata tamaa, kwa vile anti yangu Fatma ambaye alinitafutia kazi ya jeshi alisikitika sana, alilia sana.
Alikuwa disappointed, sivyo?
Ni vibaya mno. Shangazi akawa ametoka hija akawa amesikitika sana, akaona mambo gani mimi.
Kuna kipindi ambacho ulitangaza kuingia kwenye siasa. Na sana sana ulikuwa unafikiria kuwa mbunge. Sasa sijui ulikuwa unataka kumfuata Sugu.
Hapana, kwanza watu wengi lazima wajue mimi na Sugu tumeishi pamoja sana kama brother kama nini, kwa upendo mwingi sana na hata kukumbuka wakati wa Mfalme Rhymes mimi niliposhinda gari yangu, brother alikuwa hana usafiri, mimi nikaacha gari yangu akaitumia yeye miaka yote. Kwa hiyo ni zaidi ya ndugu, ila lakini pia tuna itikadi tofauti sana. Vitu vingi hatufanani, malezi yetu ni tofauti. Mimi nimekulia Morogoro, Sugu amekulia Mbeya, au vipi? Mimi naweza nikasema kwamba mahitaji ya watu sasa pale kwetu ndio kwetu. Ninapotembea nyumbani kwetu siwezi kupita mitaa miwili bila kukutana na wale tuseme ndio wapiga kura, watu ambao wanahisi pengine wamekata tamaa, lakini kila wakinitazama mimi kwa macho yao mawili wanaona huyu mbona kama tuko naye toka enzi ambaye hana kitu, toka anasoma yuko hapa anasukuma mkokoteni, nimeshafanya shughuli zote hizo, anapiga debe kwenye taxi na vitu kama hivyo pale Morogoro mjini naonekana, mpaka kaja akachukua tuzo nini, mpaka kaja kuwa mtu ambaye yuko tofauti kwenye jamii kama msanii mkubwa, lakini wanaona mbona hajawahi kuhama nyumbani, mbona bado mpaka leo ananunua vitumbua kule kule mpaka ananunua wakati anasoma. Kwa hiyo sijabadilisha duka la kununua sabuni wala bomba la kwenda kuchota maji. Yaani ni zaidi kama nimebadilisha maisha kwamba kutoka hapa kwenda hapa, lakini bado naishi na watu wale wale, marafiki zangu ni wale wale mpaka leo. Kwa sasa watu wanakuwa na hisia kwamba afande lazima ugombanie ubunge. Kwa vile leo wabongo wanaamini kwamba sio kama wabongo wa zamani wanaamini eti mbunge ni mtu fulani mwenye kitambi, mwenye geti kubwa. Sasa hivi wanataka mbunge mtu ambaye anaweza kumuona anapohitaji kumuona. Kwa hiyo hicho kitu kimekuwa kinanisumbua kiasi kwamba kila mtu anasema bwana, usipogombania ubunge wewe utakuwa umenunuliwa.
Mkasi.
Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Tusker Mite. Big taste, low carbs.
Mkasi.
Kwa kila mtu anasema bwana, usipogombania ubunge wewe utakuwa umenunuliwa. Usipofanya hivi, usipokuwa unakuta mimi lazima nikubali shinikizo, nikubali kunywa kile kikombe hata kama ni kikombe cha mateso lazima, lakini watu wameniwekea ninywe kwa ajili yao. Naweza kunywa, ila nategemea pia ikifika 2015 mimi pia nitaangalia kwamba je, mahitaji ya watu yakoje.
Utaangalia kwanza.
Kwa vile nia na madhumuni yangu sio tu kuwa mbunge labda kwa ajili ya posho na mishahara. Nia na madhumuni yangu ni kufanya kama nafanya kwenye muziki. Unajua kwenye muziki mimi nafanya kama nalima mazao ya chakula, sifanyi mazao ya biashara. Kwa hiyo nitaangalia Je, 2015 imefika. Morogoro bado tatizo lake kubwa. Sasa mimi najua matatizo ya Morogoro, mimi ni mkazi. Shida yao kweli ni uwakilishi wa mbunge ndio haufai, au pengine au halmashauri inazingua, sababu kuna halmashauri unaweza kuwa mimi nikasema nataka kuwa mbunge leo ila nikaumbuka baadaye.
Au maji.
Unaweza kuwa hata meya wa mji, unaweza kuwa hata diwani, ni tatizo tu pia ukaenda kwenye halmashauri moja kwa moja. Lakini wakati ukifika nitawaelekeza watu, ila kuwa mbunge ni jambo linawezekana kabisa kwangu, yani kabisa, ni kama vile Simba kuchukua ubingwa mwaka huu yani.
Okay.
Auliza.
Rasta lazima zianguke kwa hiyo.
Samani, samani.
Hamna katiba. Unajua ndio maana muhimu tufuatilie katiba, sababu katiba haizungumzi kuhusu swala la nywele za mtu yani. Unajua kule bungeni wako masingasinga, wana vilemba na washakuwa wabunge wengi tu, wanafunga vilemba vyao wanaingia bungeni fresh tu. Kwa katiba inasemaje kuhusu labda Afande Sele ndio asiwe na nywele isipokuwa mwingine awe nazo, lakini mimi naamini kabisa nataka kwanza niwe mbunge wa kwanza mwenye rasta. Kwa kama katiba hii mpya ikija ikisema kwamba ukiwa na rasta usiwe mbunge, hata huo ubunge sitautaka kwenye maisha yangu tena, kama utakataza rasta kwenye ubunge. Ni kitu kizuri.
Sema inabidi tuziweke fresh kwa sababu zinaonekana zina watoto wengi sana pale kati.
Wamezaana sana salama, ni kweli yani, wamezaana siku nyingi.
Wamezaana sana.
Sema sana siku hizi kaka kwa mara nyingi niko mapolini sana.
Nice. Ushawahi kufikiria kufanya mziki kimataifa?
Ya, tumefikiria sana kwa sababu tayari kuna wenzetu ambao wanafanya kimataifa. Kwa hiyo kwa mtu wa aina yangu mimi huwezi kuanza kufikiria, kwa sababu kwanza najipa moyo, wale wanaofanya kimataifa ni watu ambao nimefanya nao kazi kwa muda mwingi sana, pengine toka mwanzo. Naweza kuzungumza toka Professor J ambaye sasa hivi namuona hafanyi vibaya, Lady Jaydee yule pale, na watu kama kina FA au kina Ambwene, nani AY, ni watu ambao tuseme kama tuko hivi nyumbani tulikuwa tumekaa, AY kaja zake da huko. Kuja da pale ni nyumbani tukasema da sitakuwaje huko. Tumefikiria sana kina Matunda. Sasa tumemzoea tunaishi naye huko. Lakini unakuta kumbe kaja kucheki fursa zingine, ila japo hamwezi kuondoka wote nyumbani. Kwa hiyo kama unaona mtu kama yule ambaye alikuaga kabisa, bwana mimi nakwenda kutafuta fursa hii, na kafanya kazi na anafanya kazi kimataifa na watu wanaelewa kabisa mjamaa anafanya kitu gani, basi ni kitu ambacho kila siku mtu kama mimi nakifikiria sana, japo kwa 99% akili yangu mimi pengine kupotelea shamba kabisa. Kweli.
Umewahi kufikiria labda aidha kuwa train au vijana wengine wadogo wakulipe kwa sababu unacho kitu ambacho wao hawana, au umewahi kufikiria labda kufungua hata shule basi wewe unawafundisha?
Ndio. Ya, swali zuri. Yaani kama vijana wadogo ni ndoto yangu, nimekuwa nakaa nao miaka mingi. Unajua nyimbo ya kwanza naimba Mr Nice ni nyimbo yangu. Yaani nyimbo ya kwanza Mr Nice kusikika. Watu kujua huyu naye ni msanii ni nyimbo yangu mimi. Kwa hiyo unakuta ni artist ambaye alitoka mtaa akaja kwangu nikampeleka studio. K Basil nyimbo yake ya kwanza nafanya ni nyimbo yangu. Unaona, na wasanii wengi tulikuja kutoka kwenye mikono yangu. Lakini sasa unakuta kwamba hiyo kazi unapenda kuifanya ila unaifanya kwa maslahi yapi? Kwa vile lazima tukubali. Ndio kama leo mimi naposikia pengine kila mtu ana namna yake kufanya mziki na market zake. Na labda niwe mkweli katika hii game sasa hivi usione kila mtu anafanya mziki tu. Wako watu wengine wanafanya biashara ya sembe humo, watu wanafanya biashara zao nyingi tu kwenye hii game hii. Kwa hiyo unapoona kwamba mtu pengine anafanya kitu na wewe ukasema lazima niige, pengine unasikia Afande kafanya labda kafanya kitu cha milioni kadhaa, wewe unataka uige. Huwezi jua watu wana business nyingi kwenye hii game. Kwa hiyo mimi kwangu sioni kama nikianza kumwandikia mtu sasa hivi itanilipa sana, kwa sababu naamini kabisa hiyo bado hailipi.
Kuna show yako moja, siwezi kusema kama ulivua nguo, ila ile nguo ilikuwa imeshuka hadi humu.
Kama unavyomuona Wayne Rooney uwanjani ana bukta yani, eh? Na mimi nilikuwa na bukta tu. Na wakati ule ilikuwa ni kipindi ambacho labda kulikuwa na mazingira fulani ambayo niseme kweli game liliingiliwa. Kulikuwa na watu ambao wamesimama imara kuhakikisha kwamba wale wasanii wenye majina majina wale wakubwa labda wanapotea kabisa. Ndio hata lile shindano liliandaliwa kwa madhumuni hayo, kwa maana nani mkali kati ya TMK ya Juma Nature na TMK wale wengine. Wakati unajua wale ni wadogo zake Juma Nature ambao kwa namna yote ile pale ina maana yani ni kizazi cha Juma Nature. Lakini alikubali sababu mwisho wa siku
Hasa kwa nini Juma alikubali naye kufanya?
Sasa ilikuwa
tunafanya muziki kwa njaa, mnapewa gari na kila kitu. Lakini kama ingetokea na bado wakati huo ikaja kuonekana kwamba wasanii wanaosupport, ikawa inalazimishwa kwamba bwana kwenye show tunakupa show utakuwepo, lakini kwenye hii show sema utakuwa upande gani?
walipewa huku ice huku ice.
Mimi bwana, mimi mfano mimi nilisema mimi ni mfalme, sitaki kuwa na upande wote. Haiwezekani, lazima uwe upande mmoja. Baadaye bwana wewe utakuwa upande wa Juma Nature. Umeona, kwa hiyo ikaonekana wale watu fulani fulani ambao wanatakiwa pengine labda wazimike, wakawa tumeweka upande mmoja wa Juma Nature. Ila wale ambao walikuwa na mbeleko nyingi za kubebwa ndio wakawa upande ule pale. Tuseme mimi nilikuwa ni siku ambayo ilikuwa birthday ya mwanangu Tunda, ilikuwa ni tarehe sawa na mtoto wangu alipozaliwa. Kwa mimi ni mshabiki wa soka. Na bukta yangu ni kubwa tu, nikasema niandike tarehe hapa.
Ikifikia muda nikiona shangwe kwa sababu nilijua lazima tuwakanyage. Ikifikia zile shangwe kweli mimi nikiingia kama captain wa ile timu ya upande wa Nature nitaonyesha kama wachezaji mpira mbwembwe. Ila kumbuka baada ya kutokea hicho kituko cha kusema kuonyesha bukta, baadaye akaja 50 Cent. Wiki moja mbele tu akavaa show papa Diamond Jubilee. Yule 50 alivua kabisa akabaki na chupi. Unakumbuka? Lakini hakuna mtu aliyeongea, ila bukta ya Afande ilizungumzwa sana. Huu ni udhaifu ambao tunao wa Bongo. Oh bwana bukta bukta, mwisho wa siku watu watuonyeshi bukta. Lakini haikuwa pombe, pombe tunakunywa kila siku, wala pombe haiwezi kumfanya mtu akawa vile. Kwa mtu kama mimi ambaye nina uzoefu na pombe.
Wewe na Daz Baba mlizingua na nini?
Dazi hawezi kuzingua na mimi milele. Dazi ni mdogo wangu, Dazi ni David ni baba yangu, mimi ni Suleiman, yule ni Daudi. Dazi ni mtu ambaye anaishi na mimi maisha yetu yote. Na katika hali ya kawaida mwisho wa siku mimi nina majukumu kama kaka. Kwa hiyo yanapotokea mambo ambayo sio ya kawaida, mimi lazima nimkemee Dazi. Dazi hakuwa na ugomvi, isipokuwa Dazi alikuja Moro, alitoka kwenye show akawa pengine hayupo katika hali ya kawaida. Niseme ni kama mtu ambaye alikunywa sana, afu kutokana na kunywa sana ikawa hafanyi vitu vizuri.
Naikumbuka hiyo story ya Afande.
So kwangu, sasa mwisho wa siku mimi nilienda kwenye show nikamwacha Moro, nikawa napigiwa simu tu na machizi mtaa. Bwana, mwana amekuaje? Mwana anaharibu, mwana anazingua. Kwa hiyo vitu ambavyo vilikuwa Dazi pia sio mgeni Morogoro, ni mtu ambaye anakaa sana nyumbani kwangu. Kwa hiyo haikuwa kitu cha kawaida sana, lakini kikasababisha tuseme mimi mwenyewe labda mimi nilichukia tu, nikaona kwa nini mwana anafikia kufanya hivi, tunakwenda ukubwani sasa, turudi utotoni.
Wasanii wengi wa zamani wanasema kwamba radio stations zinawabania kazi zao.
Hilo jambo lipo, unajua unaposikia kitu kama hicho, kwa sababu siku hizi presenters mpo wengi. Mko ambao na nyinyi vile ni old school na wako wale ambao presenters wapya wametoka shule juzi tu. Sasa unakuta mtu mwingine kwanza ukiwa unatangaza Bongo Flava, unapiga Bongo Flava kwenye redio, umeajiriwa, unapata pesa. Hiyo redio yoyote, yani kama unadili na Bongo Flava na mziki na unapata maisha yako, basi ujue imesababishwa na watu wewe kuwa hapo. Sababu hamna kitu ambacho kinajifanya chenyewe. Ndio maana mwanadamu kaumbwa na Mungu na dunia hii huwezi kusema kama imekuja yenyewe. Tunamwamini Mungu kwa sababu hiyo. Kama hata ukiona hapa kuna saluni, kuna mtu kafanya hii saluni iwepo. Na kama ukiona kuna vitu kama hivi, kuna mtu kakiweka, kijakaa chenyewe. Kwa hiyo hata ukiona hii game inafikia hatua inakupa wewe riski, basi jua kuna watu wamesababisha hii game iwepo. Na watu ni watu ambao walijitoa muhanga sana. Wakati sisi tunaanza hii game tukanafukuzwa nyumbani. Sio leo mama anakupa nani kabisa hela kalikodi, anakupa mama yako hela, baba yako anakuchangia video. Ni zamani ilikuwa ikionekana tu una rap tu. Yaani baba kasikia tu muziki, kasikia tu umerap tu, umerap. Kitendo cha hata kwanza wanasema muziki kufoka foka, wana rap zamani, wana rap. Anaimba na rap, unaondoshwa sasa nyumbani haupo na ukae tena home kuanzia siku hiyo. Lakini tumekomaa mpaka game leo limekuwa ni riski. Hasa matokeo yake anakuja presenter mdogo sana, kitu ambacho mimi naamini salama hatujawahi kuambiana mimi na wewe. Lakini presenters wadogo wengi hizo vitu wanashafanya, na mimi na wako washikaji ambao wako mpaka wengine wako hapa hapa katika media hizi za kwenu. Mtu anaweza kukupigia ukampelekea ngoma yako, anaichukua, baadaye unampigia simu, bwana sema hatujaonana bwana. Sasa mtu kama ambaye leo nalipa milioni 3 kulipia mtoto shule Kunduchi Girls kule. Nalipa mtoto mwingine mdogo anatakiwa avae pampers na vitu kibao. Muona salama. Na game yenyewe bado hailipi, watu wanabana nyimbo, wanafanya vitu kibao na nini. Kwa tunategemea shows tu za kujipanga, ufanye show upate chochote, usangalai huku na huku usonge, kwa uende shamba.
Uende shamba.
Tofauti na mtu ambaye anafanya game anakaa home, unajua nikipata hela nakwenda kununua nguo.
Kibisho yani.
Sasa inakuwa kitu cha ajabu kusikia dogo tu yuko katoka shule juzi kapata kazi sehemu fulani, naye anajiona yuko top nini, anaanza kuletea pozi. Umeona, hata kama usipompa hela, hata katika wiki umpigie simu mara 3 au la utafute muda uende pia kwenye anapofanya kazi, ufike uanze, vipi mwana, inakuwaje mwana, niambie mwana, kumpa mashavu, kumfagilia. Ndio inavyokuwa station radio hizi. Ndio vitu kama hivyo kwamba unafika pale mtu aanze, oh mshikaji nini, ndio apige nyimbo yako. Au kila saa message, vipi mzee, mbona ngoma yangu upigi? Wakati mimi najua nilichokiandika kina maana, natakiwa ukicheze sababu kinamaanisha. Na ndio kimesababisha mpaka muziki uwe hapa. Ndio maana nilisema kitu kimoja mwanzo salama kwamba lazima watu waelewe katika nchi kama hii, ili nchi ifaidike kiuchumi, tunatakiwa tulime mazao ya biashara mengi.
Yeah.
Lakini usijisahau kulima mazao ya biashara mpaka sababu mazao ya chakula, sababu hiyo biashara yenyewe bila chakula haifanyiki. Umeona, kwenye chakula ndio kuna kila kitu. Kwa hiyo sisi ambao tunafanya muziki ambao unaweza kuona tunaandika sana message, ni watu ambao tunasababisha muziki uendelee kuwepo. Kwa vile msingi wa muziki huu ni ujumbe tu. Kwa ukisema kuhusu sauti za kuimba, hatuwezi kudanganyana kwamba leo kina Matonya labda, kina Diamond, kina nani, Ommy Dimpoz, ukaniambia kwamba wanaimba kuliko Tabu Ley, wewe ni muongo. Au ukaniambia kwamba eti hawa wadogo wanaimba leo wanaimba kuliko Mbilia Bel, hawa si kina Silole si nani. Utakuwa ni muongo. Hakuna sauti yoyote ambayo unaweza kusema hapa ni sauti mpya. Hata kina Maneti, kina Mbaraka Mwinshehe, kina Marijani walikuwa na sauti bora sana. Sasa hivi sauti hizo zote hakuna.
Zaidi sauti za sasa hivi ni za studio tu, una set, una tune.
Sasa sauti za saizi obviously hizo haziwezi kuwepo kwa sababu zilikuwepo enzi hizo ambazo wazazi wetu walikuwa wanazijua, na pengine sisi saizi tumeletewa za kizazi chetu ambacho pengine taandika historia baadaye na sisi tutaanza kusema Ali alikuwa anaimba bwana. Don't you think?
Sidhani salama, kwa sababu ni kwamba kile kitu ambacho kinaweza kudumu ni kile ambacho kipo natural. Hicho kitu tukubali, lakini kitu cha artificial waga hakiwezi kusimama hata ukitengeneze vipi. Sasa nakuta artist wengi kwa kipindi hiki wanafanya artificial, artificial. Sasa artificial haiwezi kumfikisha msanii akasema akadumu milele akabaki tu. Itafikia wakati watu watasema huyu sasa alikuwa anaimba nini? Ndio maana hata kabla hawajafa wengi wanapotea hivi wakiwa hai.
Kwa Bongo Flava ilivyoanza, mimi huwa nakukubali kusema na ukweli. Ukitoka hapo unajua hilo jambo. Nimesikia wewe na Madi kuna kitu ambacho hakiendi vizuri. Ni nini?
Ay, mambo toka zamani.
Hapana. Hapana, labda tuseme ni ndio hamna kitu, yani ni dogo tu, story tu.
History.
Story tu, afu ni kama vile mtoto karushia jiwe kwenye mwembe wenye maembe. Unajua wewe huwezi kuona kama ni kesi sana, sababu unajua sasa kwa nini karusha jiwe. Lakini kama mtoto akipita hapa akirusha jiwe kwenye mchongoma wako, lazima uoje mtoto katumwa au anataka haribu vioo vyangu vya nyumbani au nini. Ila kama una mwembe afu una embe afu umerushiwa jiwe, basi usione kama ni kesi, ni kwa sababu tunataka matunda yale. Kwa hiyo ni kitu kama hicho ambacho unakuta madogo anajaribu kuangua embe moja moja kutoka kwa mfalme.
Kwako wewe ni producer gani bora kwenye hii nchi ambaye ushawahi kufanya naye kazi au pengine hujawahi kufanya kazi lakini unakubali kabisa kwamba huyu hodari?
Tukiacha mambo mengine matatizo mengi, mimi siwezi kutaja mtu zaidi ya Majani ambaye naamini ana vyeti vya hichi kitu. Sasa hivi wengi si madogo, ndio kama hivyo mtu ana kompyuta, anagonga beat naye anaotea nini, inatoka na media, ndio kama hivyo unakuta sometime kama nilivyokuambia Salama, watu na business nyingi.
Ana kompyuta moja sebleni.
Mtu ana record, anatoa fungu, kila kitu, nyimbo inapigwa. Lakini kwangu mimi naamini muziki pia unavyoonekana kwamba hauko level kwa sababu hauna maproducer wazuri tu kwa sasa hivi. Bado mimi naamini producer bora kabisa katika maisha yangu ni P Funk Majani, ambaye hata unaofanya nao kazi sasa hivi, ili ufanye kazi na mimi lazima kidogo muige Majani.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Unaamini chochote kuhusu ushirikina?
Niko hivi na hichi na hichi, na ndio maana mume wako naye. Mtu akiusikia tu mtu anaweza kwambia.
Mkasi unaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Yaani siku hizi ukilala tu lazima ukatwe kidizaini fulani, si mnaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money akatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yaani bila makato, bila kikomo, na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Sasa tumemaliza.
Ya kweli.